Leo karibuni tena katika tutorial zetu za kompyuta, katika mafunzo yetu ya kompyuta. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza email. Unachotakiwa uwe nacho, uwe na access ya internet kwa sababu inatumia internet. Alafu pia nzuri zaidi uwe na namba ya simu. Then utaingia kwenye browser yako. Ukishaingia kwenye browser yako, utakuja hapa utasearch Gmail, kwa kirefu Google Mail. Subiri hapo. Then utakuja option ya Google hiyo hapo, email, sign in, alafu kuna ku create nini, ku create account. Kwa click kwenye ku create account, then utaanza sasa kuandika, kujaza hizi nani hii, kwamba jina lako labda tuseme ni Majaribu, alafu jina la mwisho tuseme ni email. Unaona? Kwa hiyo utakuja kama labda wewe unaitwa John Juma au Juma John, wherever, utajaza jina lako hapo. Then username ni tuseme labda username sasa ndo email yenyewe, sasa jina la email iwe labda majaribu email@gmail.com. Utakuja uandike password hapo. Sasa kwenye password zinatakiwa password ziwe herufi, mchanganyiko wa namba, herufi na alama 8. Yaani jumla ziwe 8 kwa usalama zaidi. Usiweka namba 4 au namba 5, kidogo inakuwa kwenye security haiko vizuri. Kwa hiyo utaandika password yako hapo. Then utairudia tena, anakuuliza uconfirm, yani uthibitishe hii password uliyoiandika hapo. Kwa hiyo utaiandika tena hapo. Ukitaka uiangalie password yako hapa hivi kwenye hichi kijicho hichi, una click hapo, password hiyo hapo umeiandika, then unaificha hapo, then una click next. Anasema please choose a stronger password, try a mix of letters, number and symbol. Kwa hiyo tunaona kabisa ile password tuliyoweka ni weak. Kwa hiyo tutakuwa tuweke password imara. Kwa hiyo tunakuja sasa tunaandika labda 3 hapo, unaangalia password yako uliyoandika ni hiyo hapo, then unakuja kuiandika tena hiyo hapo, then hiyo hapo. Kwa tunaona kabisa hapa zinafanana. Kwa tunazificha hapo, tunaendelea mbele. Click next, then unasubiri hapo. Umeona wanakuambia uweke nini, phone number. Kwa hiyo utaweka phone number, mimi nitaweka phone number labda 0 0, labda 0 kwa sababu ni majaribio, 0 hiyo hapo, hiyo hapo namba. Then sasa hapa kwenye recovery email, kama una email nyingine unaweza uiandike, ila kama hauna, kwa hiyo sababu tuna nani hii option unaachana nayo. Then utakuja hapo tarehe ya kuzaliwa utaandika labda ni Januari 1, labda tarehe 2, umeona, labda mwaka elfu ngapi, 2000 labda na 1. Unaona, utachagua genda yako hapa, genda kwa maana ya jinsia, kama mwanaume au kwa chagua ya mwanaume. Then kwa kama wewe ni mwanamke utachagua ya mwanamke. Then uta click next. Hapo utasoma hizo privacy and terms, data nini, data we process.
When you use Gmail, kwa hiyo utasoma hizo maelezo zote, mwisho wa siku utakubaliana na terms zao, masharti yao, then uta click agree, unasubiri sasa ufunguke. Kwa hiyo nani yako tayari imeshafunguka. Kwa hiyo email tayari imeshafunguka. Kwa hiyo utakuja hapa hapa hivi hapa, utakliki, utasubiri ifunguke. Kwa hiyo niyo tayari nasema, kwa hiyo ndio email hiyo hapo. Kisha nani hii wanakutumia email hiyo hapo, hi Majaribu, welcome to Google, your new account comes with access to Google product, apps and services, here are few. Kwa hiyo wanakuambia kwamba kuna services zao, kuna huduma zao nyingine za Google kwamba utapata hapo. Una Google Contact, una Google Photo, kuna Google Contact, kuna YouTube, kuna Google Map, kuna nini hizi Hangout, kuna mail, kuna kalenda, kwa hiyo spreadsheet ziko nyingi kweli. Kwa hiyo hapo utakuwa umeshatengeneza akaunti yako. Kitu cha kuzingatia sasa, ukumbuke email na password. Hivyo ndo vitu muhimu sana vya kuzingatia. Asante kwa kuangalia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kama una swali liache hapo, tutalifanyia kazi. See you next time. Thank you. Tuonane wakati mwingine. Asante.